Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kupitia rais wake limeweza kuiandikia na kuifungia kabisa klabu ya Young Africans baada ya kukiuka kanuni katika masuala ya usajili. Na aidha TFF wameweza kupokea barua hiyo kutoka FIFA na vile vile TFF wameweza kuianika barua hiyo kupitia vyombo vyake maalum, yani kule Instagram wameweza kuianika barua hiyo kuwataarifu vyombo vya umma kujua taarifa hiyo. Lakini kabla sijasoma barua hiyo, basi tafadhali subscribe ili tuende wote sambamba. Klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu NBC imefungiwa kufanya usajili wa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu yaani FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji mabano RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamishaji wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa ya sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo, FIFA na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo TFF ameweza kuitoa baada ya shirikisho la mpira dunia FIFA kuifungia klabu ya Young Africans kufanya mambo shughuli za usajili baada ya kukiuka kanuni hizo ambazo imepelekea kufungiwa. Lakini pia TFF wameweza kuifungia vile vile klabu ya Young Africans kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Je, tuone Young Africans watajibu nini? Tusubiri na kuona. Yapi maoni yako baada ya taarifa hii ya Young Africans? Usisahau kusubscribe. Asante.